Vya mazao ya kilimo.
Naam, tuhitimishe kwa taarifa kutoka kule Arusha. Kiwanda cha kutengeneza vyandarua katika nchi za Afrika cha A to Z kilichopo jijini Arusha kimelazimika kupunguza uzalishaji kutokana na ukosefu wa soko. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anatupasha zaidi.
Kiwanda cha kutengeneza vyandarua pamoja na bidhaa nyingine cha A to Z kilichopo jijini Arusha kikiwa kinazalisha vyandarua kiasi, ambapo mkurugenzi wa kiwanda hicho Anil Shah amesema hali hiyo ni tofauti katika kipindi cha mwaka mmoja sasa, kutokana na baadhi ya wafanyabiashara kuingiza vyandarua toka nje ya nchi, huku msajili wa viuatilifu nchini Dr. Elikana Lekei akisema kuna aina moja ya chandarua bado hawajakithibitisha licha ya kuenea nchini.
Finished product kama huu toka nje ya nchi, kwa mfano China, Vietnam, Pakistan, kampuni ambayo ina import hiyo bado ana import kama exempt supply, halipi chochote bandarini. Sasa kwa msingi hiyo imekuwa kwamba sasa hivi chochote tukijaza tunachukua hesabu ya viti kama ni gharama
Na kabla ya kuhitimisha habari hizi za uchumi na biashara, hebu tupate viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, fahirisi za masoko ya hisa ya Afrika Mashariki na kimataifa, na pamoja na bei za bidhaa muhimu katika soko la dunia. Naam, hivi ndivyo ninavyokuhitimishia habari za uchumi na biashara. Gabriel Zakaria pamoja na Rael Mwando ni warejeshee tena sisi mpaka kesho tutakapokuja tena na habari nyingine za uchumi na biashara. Alamsiki watazamaji wetu.
Naona ametatizwa mwanzo tulipoanza mambo ya teknolojia tena. Akatatizwa baada ya yeye kuja Fatuma, teknolojia Fatuma akaanza kuja.
Ni kweli mtazamaji, mwisho habari za biashara na uchumi, tupate mapumziko.